Cassypool and Mwijaku, perfect example of Tanzanian influencers who blab. Right now, example perfect yenye naweza wa explain ni hii. Utalia vibaya. You will cry. Now, Cassypool.
Wakenya, kuna huyu Bongolala ambaye alikuwa citizen wa Kenya lakini alienda akachange citizenship na saa hii yeye ni Mtanzania. Huyu Bongolala anapanga na Samia Suluhu kushika Larry Madowo. Huyu Bongolala jana amekuwa Obinna Show na alikuwa anaongea vibaya sana. Alikuwa anasema ati Larry Madowo alitangaza news fake, ati watu wao kufa Tanzania, ati Larry Madowo ajihusishe na biashara zake. Tena amesema Wakenya ni watu wajinga sana, Wakenya wanapenda kuingilia biashara za watu wengine. Amesema Mkenya asiwahi kanyaga Tanzania. Nataka kuambia Cassypool hivi, wewe ni mjinga sana na usiwahi rudi Kenya. Obinna unafanya kazi mzuri sana, lakini this time round uliita mtu Bongolala, uliita mtu mjinga sana. Na huyu kijana huyu Cassypool tunataka sana kutumsalimie. Oga Obinna, ukimwita darasa yako, hata vitu zako tukiharibu usiwahi tulaumu, kwa sababu unafaa kuchagua watu wenye unaleta show yako. Huyu Cassypool tunamtaka na sasa sasa tukimpata tutamarua kama simba mwenye anararua nyama.
Cassypool, we ni fala, we ni haga bro, sawa. Na usijaribu kulecture Larry bro. Larry ako na elimu kukushinda, Larry ako na mafanikio kukushinda, na Larry anakijua kizungu. Wacha hii kizungu yako naongea udu. Wacha kuja kutulambia hapo eti unataka kutulambia matako ya serikali ya Tanzania, eti unataka kuja kulecture naye Larry bro. And big up to Oga Obinna. Big up bro. Hujaallow hii fala iweze kuongea upuzi yenye nitakuongea kuhusu. Bro, kasia hii. Wewe sikiliza, hata Watanzania wenyewe huko wanajua kitu yenye Larry aliripoti na Kenya alileta kwa media ni Watanzania wenyewe walisubmit. Bro, unakuanga ni wewe mzee unakuanga Mganda, unakuwa umechanganyikiwa. Ndio maana unaenda mpaka Uganda huko unaanza kusapotiana sijui na Museveni sijui nini. Bro, wewe ni fala. Na usiai lecture tena Larry. Wacha tu niweke music aside nikuongelesha kama mwanaume. Niachana muziki kwanza. Mimi nakwambia kama mwanaume mwenzako, wewe ni fala, wewe ni haga, wewe Cassypool.
We Oga Obinna. Let me tell you, whatever Oga Obinna did was right. Acha niwaambie Kenya alifanya. 'Cause you Cassypool, why you guys giving Cassypool platform? Mbona mnapatianga Cassypool platform? Sija, if there's something I've never understood is why are you guys giving Cassypool platform? Ni sawa ikifika kwa musicians, ni sawa, make content with that. But when it comes to serious matters like Larry Madowo, please Cassypool, hakuna kitu najua. Unajua uba Cassypool ni hakuna kitu anajua. Yeye kazi yake tu ni panganga. There's nothing he knows. Ii, mudomo. So when it comes to Larry Madowo, tafadhali usiingilie hiyo biashara. Wewe ingilia kwa biashara zingine. Saying that Larry Madowo is propaganda, oh, and spread fake news, that is wrong. That is, we will not tolerate it. We will not, and anywhere, nani aende, anaitwa Cassypool aende, aanze kusema sijui Larry Madowo, sijui fake news, sijui nini. Hizo channels tutaangusha. So please do not entertain that man. When it comes to politics, tafadhali muache. Do not. Mwambie tu, by the way, usiseme. Cassypool, those things are not even funny. When it comes to very serious matters of people being unalive, Tanzania and whatever happened to Kenya, please just stay out of it. And thank you so much. Unaona nani alisema, you know what, no, I won't give you the platform to do that thing here. Sitakupatia platform to come and tarnish somebody's name. That was kudos. Most people, most interviewers wangekuwa tu zile, endelea shehe. Shehe, endelea shehe. Za ndani, za ndani gani? Huyo mtu anakuanga na za ndani gani? Propaganda na uongo. Ah, ananibo. Anyway, namkujia nini? Slim Green Coffee, Turus.
Obinna, interview yako na Cassypool haukufanya vizuri bro. First interview hiyo, hata hii interview haikuwa needed. Juu hakuna venye, tuseme for example, hakuna venye unaweza leta government sympathizer alafu expect aseme Ruto ni mbaya, msimvote 2027, eh? Hakuna venye utaleta government sympathizer na aseme hivyo. And that is the same issue yenye ulikuwa unaweka Cassypool. Jua mtu kama Cassypool hakuna kitu kingine anafanya. Cassypool hana YouTube, Cassypool hana social media yenye ata ana monetize. Cassypool niyo mdomo yake ndo medium yake ya kutengeneza do. So hakuna venye Cassypool atasema Samia ni mbaya na anakula huko.
Hakuna venye atasema sijui Ruto ni mbaya na huko pia atachotewa, unacheki. So kumleta kwa show na kuexpect aspeak contrary to place yenye anadishi, alafu wewe uko kwa show. Kumbuka ukiwa kwa show values zako zile personal inabidi umeweka chini. Ni kama mimi kuna vitu mingi I don't believe in, lakini once nimeingia kwa Komsa Lenya, hiyo show yangu, inabidi nimeinterview tu msee kama mtu mwenye hata kama tushaikosana, I have now to calm down na nieke swali zikae venye zinafaa na nimwachie time aji-explain, wacha kutane na watu mbele. But kama I don't believe kwa values zake, mi mwenyewe na cancel hiyo interview na simleti, wacha tu basi watu wamtake na aeke kwa platform nyingine, lakini sio yangu. Na lazima ujue watu kama nyinyi ndo survival ya mtu kama Cassypool. Without you guys the nini hiyo media ingine, mimi unajua nafanya kwa Wajaluo huku, but without you bloggers na media, online media kama wewe au SPM na nini, Cassypool ana airtime, na ni airtime yenyu ndio imemweka hapo juu. So akikujia airtime, ulisema kuna maokoto lazima mtu alipe. Juu hata side yangu msee akikuja interview lazima achote, juu hakuna kitu unafanyiwa free Obinna. Hata place huko pale kuna bills zenye unalipa, so lazima mtu akuja achote. So akichota akujia airtime, we mwache tu abonge zake. Afadhali ujidistance, udisclaim hiyo ni yake, but wewe uko na side yako, ama usifanye hiyo yake juu hakuna siku Cassypool ataongelea vibaya watu wenye wamemwandika job. So hiyo inafanya msee anakucheki, anaona like huo Obinna show ni yake, ameniita but anataka views zake ndo mimi ni represent na mimi ni mtu tofauti. So hapo kucheza fiti bosi, lakini in the next interview yenye unafanya, kama unajua mtu values zenyu hazi align, just cancel na usiite huyu mtu kwa show. Juu mtakosana bure. Na unajua hiyo mkikosana hivyo kwa live show kama ile yenye alikuwa na kutega karibu kajitegua, mkikosana hivyo kwa live show, sio ati mnakosana na yeye, juu yeye anajua mkishafunga kamera mnaweza elewana, mseme ah, tushacheza game yetu ya online. But sasa fans wenye wana watch, unacheki, wanaangalia wanasema ah, okay, so huyo Obinna ni nani? Mbona anataka like yeye force down throat ya mtu afikirie kama yeye anafikiria? Like lazima kuwa na divergent opinions, lakini kama unaona hiyo haita align na yako, unasema tu we Salenya, siwezi kukuhost juu we vitu una represent mimi siamini ama I don't believe in such. Unaona, then inakupatia peace. So usiangalie ile kukosana yako na Cassypool, angalia kukosana kati yako na mafans. Mafans watafikiriaje? Watafikiria we ni bully, wenye wanakuja kwa show yako unawabully kufikiria venye wewe unataka. Unacheki? Yeah. So if you don't believe something yenye mtu ana believe, just cut them off, usiwalete kwa show. Juu show yako hata wasipokuja bado show yako iko. Nililove ile interview mlikuwa na Aroko and the other interviews, but hiyo ya Cassypool kuna venye uliunguza kidogo. Otherwise hiyo ni opinion yangu pia, bado inabaki kuwa yangu kama mimi. So if I offend you in any way, forgive me, but ni kwa Jehova. What do you think about the interview? Pacha kaka Salenya.
I love, love how Obinna has come at Cassypool with facts.
Mimi sina makosa yoyote kupenda Mama Samia Suluhu and don't force me.
Guys, he's in love. Come on.
You see me Wewe umeona nikilipwa?
Unaenda maokoto, si unasemanga Cassypool hujaisema unaenda maokoto?
Okay, then let's say it off live. Ulilipwa. Cassypool is that erratic human being, especially he rides on emotions. Not someone you can logically reason with. Mans brings on a man wearing CCM colored clothes, not even just normal clothes, and wants us to believe he just bumped into him. I just bumped into him. Oh my God, young man with the CCM colors. Hi, I'm going to Obinna Live. How are you? Me too. Can we go together and talk about this? Yes, you're welcome. Unadhania sisi ni wajinga. But I love how Obinna's put him in his place. He's come with facts, facts on the table, asking him, what did people lose their lives? Haven't people been arrested? So now why can't we talk about it? You know, he can come with all the emotions in the world, but there's truth and there is facts.
And that is what stands the test of time, not our emotions.